Nimekutana pia na mzee wangu hapa, naye anatoka kutafuta maji na kidumu chake hapa, na tutazungumza naye mawili matatu. Hii ni The Dark na tuko mtaani kijamii zaidi. Mzee wangu, shikamoo.
Habari.
Sasa unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Abdalla Saleh Ali.
Nimekukuta na kidumu yani, kama wapi unatoka?
Mimi natoka kuomba maji kwa jirani.
Ha? Hali ni mbaya kiasi hicho?
Hali ni mbaya kupita maelezo kwa kweli. Shida ya maji ni shida, ni tete kwa kweli.
Hapa Kinondoni hapa mara mwisho kutoka lini maji?
Kwa kweli kwa sasa hivi ninavyokumbuka mimi ni zaidi ya wiki mbili maji hayapatikani hapa.
Ah, poleni sana. Kwa hiyo ni maji ya kunywa ama nini?
Asante.
Maana naona tu yako.
Hayo ni maji ya, yani tunachukua maji ya visima.
Ndo haya.
Ndio haya. Sasa haya nimekuja kuomba kwa jirani anisaidie, napeleka huko chini huko, maana nina mgonjwa na maji ndio hapatikani, ndio shida.
Una mgonjwa nyumbani. Familia, kwa sababu mama tunajua ni mama wa nyumbani sana, inakwenda kuchota maji mbali, changamoto zingine.
Changamoto ni kama hivyo, mama anapokwenda kutafuta maji mbali huko huwezi kujua sasa. Mara time anazorudi huwezi kujua kwamba anakutana na mambo gani huko, lakini inabidi ukubali kwa sababu ndio hali halisi inavyoendelea.
Ndoa zitavunjika.
Ndoa zinaweza zikavunjika kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaleta hisia zingine kwamba badala ya kwenda kwenye maji unajua kumbe mtu kaenda kwenye mambo mengine.
Hatari hatari.
Tayari sasa hapo.
Mambo athiri kiasi gani nyumbani?
Ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu hata shughuli za kawaida watu wanashindwa kufanya kwa sababu ya maji. Na muda wote kina mama nani watu wazima watu wanataka kutafuta maji. So maji ni imekuwa ni kaika sasa hivi.
Kuna watu wanasema zinaweza zikavunja ndoa tatizo la maji.
Ni kweli, of course, yeah.
Kweli?
Yeah, ni kweli. Wewe unaonaje kwani?
Labda niipe experience wewe kidogo. Hali.
Ni kweli kwa sababu tunaweza kwamba enda kwenye maji, kumbe chukua ndoo akaenda kaziweka akaenda kufanya mambo mengine. Wewe unajua haukaenda kwenye maji.
Kwa hiyo mna wasiwasi.
Kweli.
Wewe una wasiwasi kabisa.
Wasiwasi upo, kwani usiwepo mzee?
Kwa hiyo akitaka kutoka na mbeba na wewe simu
Lazima utoke wote, mbele, mbele, wewe nyuma.
unamsindikiza?
Tunaenda kwenye maji, kumbe eh.
Kweli? Lini mara mwisho kumsindikiza nani wako?
Mimi kwa sababu niko bachelor. Naona majirani wanasindikizana.
Ha? Wasindanga kabisa. Kwa hiyo ungekuwa na wewe labda ungemsindikiza usingeanza.
Wanasindikizana. Anasindikiza sasa utaachaje nani wako bwana, mwache aende peke yake usiku saa 7? Wewe unaweza?
Sasa saba kuchota maji.
Wewe unaweza? Sasa ndio ratiba ieleweki babu, saa 7 maji yanatoka saa 7. Mama anakwambia nenda kuchota maji. Wewe utaambia wewe nenda tu.
Ya maji mabomba ndo hayo hapo yamekaa yana mwezi sijui na nusu haya.
Ni hapa Kinondoni Moscow hapo. Hamna maji.
Hatuna maji. Hatuna maji. Yanatokea maji huko kama sijui kama wanaoweza kubeba ndoo huko barabarani huko mpaka tuagize watu dumu shilingi 1000 500 huko. Lakini mabomba mengine tena hayo ni maji ya chumvi. Hapa naona kama mabomba mawili tu yanayotoka ya maji ya chumvi. Basi haya mabomba ya kawaida tunayo tumekaa hivi hivi tangu mwezi wa 9 mwishoni mwa mwezi wa 9.
Hamjapata maji.
Hatujapata maji, si unaona ile bomba ile babangu. Sasa hili tena limekuwa tishio, maana yake hata kama hilo lilizidi lakini hili sasa limezidi. Hili limezidi hasa. Unaona? Sasa hatujui mwisho wake ni nini, hatuelewi ni nini. Tumeambiwa hati mabomba ya zamani ndio yanayotoka maji. Sasa tunaona sawa tuna wale wa mabomba ya zamani. Haya yamekaa na yale pale yamekaa.
Hamna maji. So unawaambia nini serikali lakini pia Mama Samia msikivu?
Hamna maji. Mimi nasema serikali atuangalie. Kama hivyo na kweli maji afanye mpango mbadala ya kusema angalau hata maji ya chumvi hayo tupate. Sasa tufanyaje?
Na sasa hivi kwa siku mnatumia shilingi ngapi kwenye maji?
Unaambiwa dumu shilingi 1000 au shilingi 500, mnabahatika kila mmoja hapo na bei yake, wale wanaotembeza barabarani. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui sasa mwisho wake ni nini.
Na nyinyi dumu ngapi mnahitaji? Nyinyi dumu ngapi mnahitaji?
Mimi kama vile mimi na familia yangu huko ndani naweza nikawa na dumu kadhaa kama tukiweza kama midumu 5 hivi au 6.
Dumu kadhaa. Dumu 6. Kwa hiyo 6,000 hiyo kwenye maji tu.
Kwenye maji tu.
Tayari.
Kwenye maji tu, kwenye ugali bado hata chumvi. Maana
Kwa sasa hivi issue za kuogaoga sio na nini zimebadilika kiasi gani chooni?
kuna kuoga tena, si unaona? Hamna kuoga.
Una muda gani hujaoga?
Chooni tunajua.
No, sio vibaya, yani kwamba ile kiubaili wa maji.
Kiubaili wa maji mimi naoga makopo mawili tu. Naoga makopo mawili kwa siku. Unaona? Bila hivyo nasema ningekuwa kama ndio ingekuwa